Tabia ya watu waliofanikiwa na wanaoenda katika mafanikio na tabia ya watu ambao wanaingia kwenye lindi la umaskini. Kwa hiyo tutaona kuna watu Esau na tuna watu Yakobo. Watu Esau na Yakobo walikuwa ni watu kutoka familia moja, kama jinsi sisi wote tuko katika familia moja, lakini tabia yao ilikuwa ni tofauti. Tunaona Esau alikuwa sio mvumilivu anapopitia shida, changamoto katika shughuli zake, lakini tunaona Yakobo alikuwa ni mvumilivu alipokuwa anapitia shida na katika changamoto na katika kupitia changamoto. Sasa mafanikio ya mtu yanategemea na anapopitia shida na uvumilivu katika kutatua matatizo yake. Na hii ndio tunatofautiana kati ya watu waliofanikiwa na watu ambao wanaingia kwenye lindi la umaskini. Watu ambao waliofanikiwa wote wanapopitia matatizo, wanapopitia changamoto, wanapopitia misukosuko, iwe katika familia, katika ndoa, katika mahusiano, katika biashara, kimsingi ni wavumilivu, ni wepesi sana wa kutatua changamoto wao wenyewe, na hii ndio inawapa mafanikio na inasababisha kuwa na kundi kati ya watu waliofanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Watu ambao waliofanikiwa ni watu wenye tabia ya Yakobo, na watu ambao wanaingia kwenye lindi la umaskini ni watu wenye tabia ya Esau. Esau aliuza utu wake na heshima yake na urithi wake kwa njaa ya siku moja. Maanake alipopata matatizo hakuwa na uwezo wa kupambana na kuvumilia zile shida, na tunajua mafanikio yamejificha ndani ya matatizo. Kwa hiyo tunaona Esau kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuvumilia zile shida, mitihani, misukosuko, aliweza kuuza haki yake kwa thamani ndogo sana. Na hii tunawapata watu wengi tulio nao leo hii, akipata shida, mitihani, anaamanika sana, eh? Na anatamani angalau shida itoke kwa siku moja. Shida ikishaingia haiwezi kutoka kwa siku moja. Inawezekana ndugu yangu, wewe unanisikiliza hapa, uko katika changamoto, uko katika madeni, uko katika changamoto ya ndoa, uko katika misukosuko. Jambo la msingi, lazima uwe mtu wa kutafakari na kuwa mvumilivu na kuangalia utatokaje, ili usiwi kama Esau aliyeuza dengu lake katika kupata matatizo. Na kuna wengine madeni mengi wanayapata wanapoingia kwenye matatizo, anatamani aingie deni kubwa lenye riba kubwa ili atatue changamoto, kumbe ndo anaingia kwenye lindi la umaskini. Kumbe tunahitaji tuwe na sifa kama za Yakobo ili tuweze kuwa katika mafanikio. See you, nakushukuru sana, tuendelee katika vipindi vingine ambavyo vinavyokuja. Mungu akubariki sana, asante.